Mtu kwa sababu ya maneno ya mitandaoni. Mimi siwezi kukutukana wewe kaka eti kwa sababu ya maneno ya mitandaoni. Umenielewa eh?
Okay. Umekuwa mpole sasa.
E, naamini hiyo ndio Kiswahili yangu ambayo hizo zote ambayo nilikuwa nafanya, hizo zote ambayo nilikuwa nafanya ni joking tu.
Na mimi Joan, maana yangu mimi haikuwa mbaya.
Ndio.
Maana yangu mimi haikuwa mbaya kwako. Wakati unaongea Joan, wakati unaongea usijumuishe Watanzania.
Ndio.
Unajua Watanzania kuna watu karibia milioni 65. Sasa mimi ningekuwa Mkongo ningejua idadi ya nchi yangu.
Ndo nasemaje, naona katika lugha na hata hii niliandika toka juzi mambo yote yanavyotokea.
Yeah.
Sikumaanisha Mtanzania, nisema yani naona labda lugha, lakini namaanisha unakuta mtu anakutukana kaka, umjui, hujawahi kumuona, yani anakutukana tu.
Mm.
Ndo nikamwambia hakika ni mpumbavu, kwa sababu huwezi kweli, mimi siwezi nikaingia kwenye akaunti ya hakika nikaanza kumtukana.
Okay.
Umeelewa eh?
Yeah.
Ni hata kuna siku nilisema mfano kuhusu Mkristo, wakamaanisha sijui Mkristo ni maanisha nini. Umeona Biblia inasema utakuja utasema mimi ni mtumishi na sitakujua.
Mm.
Kwani Yesu pale alimsema nani?
Okay.
Ehe. Na nilivyomaanisha Mkristo unaweza kumharibia Mkristo mwenzio.
Joan, Joan, mimi sikuwa na maana mbaya dadangu.
Ndio.
Sijui unanisikia.
Eh, ndio.
Maana yangu mimi haikuwa ni mbaya na wala mimi sitafuti umaarufu wala sihitaji kuwa maarufu, ila kama kaka yako nilivyosikia Watanzania ndo nikaona pale mambo yanakuwa mabaya, ila cha muhimu ni kwamba ungewaomba samahani kwamba labda kama uli
Ndio. No, naona Kiswahili. Ya, naona Kiswahili. Jamani wa Tanzania, I'm so sorry. Forgive me. Naombeni mnisamehe. Ngoja nichukue, ngoja niwashe.
kumbe unajua kuomba msamaha.
Eh.
Naombeni sana samahani Watanzania wote. Ya, ila mimi sipendi sana mimi mtu anivamie. Yaani mimi ukinivamia mimi nakuwa mtu mbaya sana kuliko anayenivamia.
Sasa ngoja sana nikushauri kitu. Kwa kipindi hicho watu wanachoongea, yani ni bora unyamaze kimya.
Ndiyo. Ah, mimi huwa siongeagi ongeagi, nilishanyamaza.
Ukishagundua watu wanakuataki au watu wanaongea hivyo vitu, bora unyamaze, maana ukiongea utakosea, utazidi kukosea zaidi. Kwa hiyo ni bora kunyamaza kimya. Wewe si unamwamini Mungu, kwa hiyo ni bora kunyamaza kimya na kuona.
Forgive me, forgive me.
Mbona hata njoo na video tuone kabisa umeomba msamaha.
We forgive you, Joanny. We forgive you.
Ah, unajua please please forgive me cause nakuja Kongo tarehe 12, naenda Bunia. Naenda Bunia Kongo tarehe 12 na mama naenda Bunia, lakini kama upo Goma napitia njia ya Goma.
Sawa, uje.
Ah, unajua mimi na Wakongo wananipenda sana kwanza, nalijua hilo hata kesho kutwa wanavyoenda naenda huko nawaza nitarudi nimenenepa kwa sababu napenda Wakongo wana chakula kizuri kuliko sisi.
Unataka mimi sihitaji followers.
Oh.
Gladness, karibu dada.
Ah, asante. Mimi pia ni msikilizaji. Uzuri Joan ameshajua kosa lake akaomba samahani, basi mimi sina la kuchangia. Lengo la kutaka la kuomba kupanda hapa ilikuwa pia ni kumrekebisha, lakini kwa sababu ameshaiweka sawa, basi sina neno.
Yeah.
Alafu samanini hivi, kwani kusema mfano nilisema Mtanzania ni mpumbavu hivi, niliongea hiyo kitu lini? Ni leo hakika eh?
Leo umeiongea,
Umesahau.
Zamani sana, sio leo.
unaiongea kila mara, si leo tu.
Hakika hakika.
Yaani Joan, Joan kwanza wanakuonea sana.
Ya, naiongea kila mara kwa sababu watu wananiropokea ropokea.
Joan
Ya, sipendagi
Sasa basi Joa,
wanakuonea sana.
kuropokewa, sipendagi mtu aniropokee.
unajua hii kitu tutaanza tena kuiongelea kitu umeshaomba samahani, lakini sababu bado unaiongelea, acha tena tuongee tena kidogo, sababu tulijua kwamba ushaongea, imeshaisha, imeshaisha.
Ya, ndo na
Sasa kwa sababu bado unakigusia tena, utafanya hii mada tusiimalize. Lakini kiukweli Joa, umekosea, ulikosea kwa sababu umejumuisha wote, maanake si wote walikuwa
Hapana, mnamuonea mtoto,
Hakika, hebu
Dada
wanakutukana.
nyamaza bwana.
Gladi, dada Gladi,
Alafu hakika nyamaza.
mnamuonea, mnamuonea.
Ah, ah, hakika acha unafiki.
Joa ameomba msamaha,
samani naanza na huyu binti anaitwa Gladness Mwanga. Mimi yenyewe ni Mwanga na mimi ni Mpare, sijui kama ni Mchaga au mimi naitwa Joanita
ndo namwambia hapa.
Eh, wewe ni mpare wapi?
Mwanga, mimi ni Mpare wa Ugweno.
Wewe ni mpare wa hiyo. Ja hako.
Wa Ugweno.
Mimi najua kipare.
Sasa Gladness Mwanga, nianze na wewe. Unajua kwa nini mamangu amekublock Instagram?
Si hakuna haja hata kutaka kujua kwa sababu
Ehe, kwa sababu tuna habari zako. Maybe tunaomba tuishie hapo. Unajua chochote kile ambacho mamangu anacho.
ambazo zina ama kuhusu ile video. Unajua ni nini?
Video gani hiyo?
Kama ni kuhusu video, mimi hakuna upande ambao nilibezi, ila kwa sababu kama aliblock Martha sawa, sasa tusimuongelee kwa sababu Martha hapa hayupo.
Video gani hiyo? Video gani? Video gani? Video gani? Mamangu yuko hapa anakusikia.
Sasa si ndo sijui ndo useme sasa ni video gani sasa ambayo niliongea
Mbona umewahi video? Mbona umewahi ni video wakati hata sio video?
Aya, ni nini?
No, Joan, just keep quiet we leave.
Ah, wewe si unajua kwa nini nimekublock Instagram na mimi nimekublock Instagram? Kwa sababu huwa hakika
Wewe jua bwana, umeshaomba samani, mada isiwe ndefu hapa. Ushaomba samani, nyamaza.
Ndio nimesema, umeelewa kwa nini?
Usifufue makaburi, sababu ukianza kufufua makaburi nitaongea sana, na umeshaomba samani, ndio swala limeshaisha.
Ah, hiyo imeisha tu Gladness.
Sasa utaongea sana Gladness. Mimi na wewe tunafahamiana mama.
Sister Joan, umeshasema samani inatosha. Yaani no need.
Umeomba samani hapa wewe au umeomba ya kinafu?
Inatosha.
Sijakuomba wewe samahani Gladness, nimeomba Watanzania.
Mimi naye ni Mtanzania, kama umeomba samani kwa Nuru ni umeomba kwa wote, sababu umetaja Watanzania.
Basi naombeni jamani, Watanzania msinisamee. Sitaki kusamehewa na Watanzania please.
Tume withdraw, tumetoa, tumegoma.
Mbavu. Aya, sasa Jo, ulikuwa unasema kwamba wanaokutukana, ngoja Ruben nyamaza.
Tulienda haraka kuwaomba msamaha.
Wewe Jo, ulikuwa unasema wanaokutukana ni watu ambao wana followers wawili watatu.
Rubeni mia.
Haya, mimi nina followers wangapi? Mbona umeniblock?
Ah, nimekuwa sijakublock kwa sababu umenitukana.
Eh.
Kuna habari zako ambazo yani sitaki kwa sababu nitakuchonganisha na muhusika, maana muhusika aliyoleta hizo ni wa TikTok na yeye ni mtu naona mnayemfahamu sana. Lakini sijakublock mimi Instagram, sijakublock huku mimi TikTok. Mimi situmiagi mtandao wa TikTok sana, natumia sana Instagram.
Haya, kama unaona ukitaja itavuruga amani, achana nayo.
Yeah.
Mi pia sina haja ya kujua, achana nayo.
Yeah, sihitaji kuiongelea hapa kwa sababu nikiongelea hapa lazima utanijua.
Lakini mimi Martha, sikia sasa nikwambie. Martha mimi nampenda kinoma yani, sikiliza.
Anakusikia mama yangu, anakusikia.
Yaani Madam Martha nampenda vibaya mno, na pia kama ni mfuatiliaji wanafanya challenge zake.
Mama, ngojea, ngojea, ngojea. Alafu ngojea mama yangu. Mama yangu hawezi kumpenda kwa sababu uliniongelea vibaya sana na mama yangu akajua, ndo maana akakublock. Mama anaongea na simu.
Vibaya wapi?
Mama, haya mama, unaongea na simu.
Vibaya wapi? Kusema kwa nini mamako akukatazi kuongea ndo kusemwa vibaya?
Eh, mama huyu hapa.
Joan, mwache kidogo
Yule Gladi.
Ah, mimi sitaki kuongea na mama na mheshimu, achana naye.
Ah, wewe hawezi kuongea na wewe mama, thubutu.
Usimweke mama kwenye hili swala. Unasikia wewe Jo?
Wewe thubutu, ongea na wewe, thubutu.
Usimuingize mama kwenye hili swala. Mimi naongea na wewe mama, achana naye.
Joan, mwache mama, mwache mama.
Nimetaka hamna, hamna.
Ah, mama muache, si sawa, sitaki
Joan, mwache mama.
Hamna.
kumkosea heshima. Kama nimeshamkosea mara ya kwanza basi imetosha, sitaki kukosea tena, sawa? Hapa naongea na wewe.
Mama hawezi. Kwa nini umpende mama? Nipe sababu.
Kwani nimpende mama?
Si mwimbaji wa gospel.
Kwa hiyo nataka nimchukie mama kwa sababu hili lilotokea juzi. Kabla hili ya kutokea hili swala la juzi, mamako mimi nilikuwa
Wewe umesha unajua nikwambia nini nuvu nu nani li ruvu sijui ruvu nini jina lako Nuru.
Nuru.
Joan nakupiga makofi.
Samani.
Nuru Vazi sema. Sema Nuru Vazi.
Nuru Vanzi. Na hakika na even na Tulizo
Ruvazi, Nuru Vazi, Nuru Vazi.
Oh,
sijui ni Tulizo na Kilango. Nikwambia kitu. Huyu binti aliblokiwa na mama. Nikimsema naye mtaja hapa ambaye nikiongea hilo tatizo hiyo sababu najua atajua ni muhusika fulani, nitawagombanisha. Mimi nilikuwa simjui huyu binti kwa sababu mimi sio mtu wa
there is no need.
Sasa kama ishu sasa nani Joa, kama ishu ilikuwa ni ya mimi na huyo mtu kwenye hiyo story niliyoiongea imemhusisha huyo mtu.
mitandaoni. Ah, tuko live. Tuko live mama. Kalale. Ni live, so simu ya kawaida. Oneni sasa mpaka mnamshtua mama yangu amenifuata sebleni jamani. Na anafikiria nagombana na mtu.
Wewe ndio umenifuata.
Ni live mama, tuko live, uwe na amani mama.
Usimsumbue mama, mwache mama yuko busy.
Eh, uwe na amani, ni live. Alifikiria nagombana na mtu. Ni live.
Mama anakutetea anakudefend, safi.
Mtu akisikia unagombana saa hizi saa 7 usiku lazima ashtuke. Kwa sababu hapana, naomba tu, ndio maana natumia kama lugha wa Tanzania. Ila Watanzania kiukweli sio wote, lakini tuache wakati wa Mungu useme.
No, wakati wa Mungu tayari ulishasema, tusema tu ni kwamba ni ubishi wetu, hatujui kama ni wakati wa Mungu.
Tuache wakati wa Mungu useme. Baada ya hapa sasa.
Ulishaandu ule msamaha, kwa hiyo hutaki tena kusamehewa.
Hapana.
Tumegoma. Yaani mimi hapa ni timu Joan, tumegoma, hatutaki misamaha yenu, vita iendelee.
Vita iendelee.
Wote mnaopita kututusi hamna akili
Ndiyo.
Sasa anahisi vita ina hiyo vita inampendeza Mungu.
sawasawa.
Kuwa na vita kunampendeza Mungu.
Vita gani?
Nyi mkitusi
Vita gani?
Wewe unasema vita, unasemea vita gani na uyosemea vita wewe?
mnampendeza Mungu ya kiroho.
Hakika wanasema
Naona semea vita gani kwani?
Nakuuliza wewe sasa, ambaye unasema unataka vita, ndo tunakuuliza, unaona vita inampendeza Mungu?
Ndio nakuuliza. Kwani unaona ni vita gani naiongelea?
Sasa si ndo useme ya kusema ya kuwatukana Watanzania, kusema wote tunafanana, sijui hatuna akili. Unaona ni sawa hivyo mami?
Sijasema Watanzania wamefanana hawana akili.
Nimesema wanaonitukana wote ni wapumbavu. Sikuonge, na kama niliongelea Mtanzania basi ilikuwa ni bahati mbaya.
Na ngoja ngoja Joan. Joan unaharibu kwa sababu mwanzoni ulishaomba msamaha.
Yaani huyu anatengeneza alafu anaharibu, anatengeneza alafu anaharibu.
Mwanzoni ulishaomba msamaha, unazidi kuharibu. Sisi hapa tutafuti umaarufu Sister Joan.
Nyingi, welcome.
Kama wewe unadhani unatupa mileage mamangu, unakosea.
Amna, amna,
We don't need mileage. Sisi tunakwambia tu kwa sababu wewe bado ni mdogo, bado future yako iko bright. Kwa hiyo usipokuwa makini, huu umaarufu unaisha. Umaarufu waga unaisha, unapotea kabisa, unasahaulika.
Usimtishie mtoto, usimtishie mtoto,
Sio namtisha na wewe nyamaza.
We naye Ruben tutakutia makwezi wewe.
Hata wewe mwenyewe hakika umaarufu unaisha. Huu umaarufu unaishaga, hudumu milele. Kwa hiyo
usinitishe, usinitishe, usinitishe.
nani? Yaani kuwa makini tu. Tena hasa mtumishi wa Mungu, nimeona nyimbo yako juzi Sister Joan. Yaani bora kunyenyekea tu kuliko kujibujibu tu huku unajibujibu ovyo. That's not okay.
amna bwana, sijaachia nyimbo mimi.
Ndio nakwambia hivyo, mimi nakushauri kwa sababu hamna atakaye kushauri tena hivi.
E, alafu kuna leo kuna kesho.
Najua unashauriwa kuna leo na kesho. Usijui unanisikia Joan?
Dada Gladness na Joan jamani.
Unajua huo ni msemo tu.
Sawa, ni msemo lakini hatuishi milele. Hamna anayejua kesho.
I'm kidding, I'm kidding, I'm kidding.
Ona tena. Wewe unakunywa maji au unakunywa nini hapo?
Nakunywa nanili. Nanili hakika unajua
Wine, yes.
Anakunywa dieti.
nakunywa nini?